Niliwaambia opposition yenye iko saa hii sio mchezo.
Lakini wananchi wanatuambia wanataka hii kitu ikifika saa 12 asubuhi tukuwe tumemaliza, si ndio?
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Sasa wewe Kasongo unatuma Faruku danganya Waluhya ati utawapatia urais 2032. We hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sugoi.
KASONGO yeye Mombali nanga.
Saa hii kitu iko Kenya inaitwa mkurupuko wa siasa, mkurupuko wa opposition yenye iko strong dunia mzima.
My Lord, I wonder.
Ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtadanganywa mumurudishe.
Munasema saa 8 ama saa 12? Tuanze mapema, si ndio?
Kenya, kama uko Eastleigh, geukia mwenzako umuulize anatoka Ethiopia side gani ama anatoka Somalia side gani. Unajua kati yenye President William Samoei Ruto alisema watu wapatiwe ID, hapo ndio niliona National Registration Bureau ikiwa imepata biashara ya kufanya na walifanya biashara vizuri kabisa.
Wakenya tutakapitia before William Ruto auze Kenya apate pesa ya kununua voters na kuimport votes from outside, tutakapitia.
Niseme nisiseme? Niwaambie nisiwaambie? Huyu mtu mimi namjua. Si mimi nilimsaidia akakuwa rais? Si nilikuwa na yeye pale jikoni? Mimi nikimwambia yeye ni muongo, mtani doubt.
My Lord, I wonder.
Kitu iko hapa mlima, hapa mlima hii, mlima hii. Anza tuna Githurai ukiendelea. Bwana Ruto, kuuza Ruto mlima ni kama dhambi. Ni dhambi nyingine kubwa sana. Kubwa.
Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Githurai, hii timu ya Linda Mwananchi hii hatutatumika kugawanya kura ya upinzani ati ndio Kasongo aepee kwa dirisha. Tunataka tutembee pamoja.
Kia Mungu, Ruto anaenda nyumbani. Ruto hata Gladys Wanga jaribu kushika mkono yangu. Safari ya Sigo Israeli. Na nasikia kama wengine walikuwa wanauliza, hadi sisi kama timu walinda wananchi tumepanga aje? Sisi we are going to work with Rigathi Gachagua. Upende usipende, kama hutaki ama.
Kabla tuingie kwa serikali, Ruto alitaka nikuwe deputy president yake, nimletee kura milioni 4. Lakini alikuwa amenipangia nikimpatia anifukuze, lakini ni sawa.
KASONGO, mbona wewe? Mbona wewe?
Watu walikuwa wanasema ati oh, Raila ndiye alikuwa na opposition. Opposition ya Raila ilikuwa noma sana. Raila alitishia Moi. Raila akatishia Kibaki. Akatishia Uhuru. Akakuja akatishia mpaka Ruto. So ati Raila ndiye alikuwa na opposition kali. Saa hii mnaona. Saa hii kitu iko Kenya inaitwa mkurupuko wa siasa.
Tunataka tutembee pamoja na viongozi wote katika upinzani, si ndio? Hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao pia wanaweza shinda, lakini watashinda saa 8. Sisi tukienda peke yetu tunaweza shinda, lakini tushinde saa 8. Lakini wananchi wanatuambia wanataka hii kitu ikifika saa 12 asubuhi tukuwe tumemaliza, si ndio?
Ni mbaya.
Irungu Kang'ata formally joined Linda Mwananchi Brigade na akaambia Sifuna, Orengo na Babu, ongea na Wamunyoro uweze kuingia Mount Kenya without any problem. Ongea na Wamunyoro, utakuwa na smooth sailing in Mount Kenya region. But more importantly, it is a good sign since Irungu Kang'ata has never been on the losing side since he joined politics in 2002. 2002 alikuwa Kibaki, 2007 Kibaki, 2013 Uhuru Kenyatta under TNA, 2017 Under the Jubilee Party 2022 alikuwa na UDA pande ya William Ruto. So wewe ukitaka mahali ushindi iko, uchaguzi mahali iko na uchaguzi na ushindi mahali tena ya uchaguzi ya next year. Angalia Irungu Kang'ata. It's a good sign, ni one term.
Na mwisho ile imesema nije ni support hawa vijana. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta Wamunyoro.
Mama yangu, game over.
Si ndio? Watafuta nani? Watafuta nani?
Uwanja wake kaingia.
Mimi hakuna kitu nataka.
Agenda ni Ruto must go home. Upende usipende, Ruto must go home. Ndugu yangu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Hakuna kitu ingine. Kasongo tutadila wewe once and for all kwa debe. Hakuna kitu ingine. Ndugu yangu, ground imechemka. Ati Sifuna wakifanya kazi na Rigathi Gachagua ni mbaya. Ndugu yangu Oburu, Gladys Wanga, fanyeni kazi na Ruto. Ruto hatutakupea amani. Hii amani hatutakupea.
Nimeona Oburu, Mr. Youth Leader, anatuambia those who says Ruto is doing nothing make me wonder whether they live in Kenya. Na akasema I have lived in this country for over 8 years and I've never seen a president do what Ruto is doing. The kind of work he's undertaking is usually only seen during campaign periods. Mkuu, tunajua wewe ni wa timu ya Kasongo yeye, so tuna understand na tuna understand wako kwa broad based arrangement. Sisi wote tunajua Kasongo ni failure.
Hello.
Lakini kenye mimi hunijalisha hadi wa leo ni vile wewe uko youth leader na uko over 8 years. What kind of nonsense is this, god damn it? Shit.
Haya. Haya.
Niwaulize, juzi walikuja hapa badala ya kutuletea maendeleo, wanakuja kutusi Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Wanamwambia badala ya kueleza yale ambayo amefanya hapa Western Kenya, wanamwambia mambo ya familia, ati Eugene huyu, ati Eugene huyu hawezi kula mtu. Eugene wewe, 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 ai, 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 ai.
Mama yangu, game over.
Nataka niwaambie, wakiona hawezi, ampatie mtu alafu tumwangalie, tuchukue video na picha tuone.
Uwanja wake kaingia.
Vijana wewe, vijana power.
Hello.
Hakuna kampeni isha na hatujaanza kampeni hii tu, bado tunasalamia watu habari gani, tuko kwa ground. Tuko ground. Edwin Sifuna we, Babu Owino we. Ai! Ai! Nini imefanyika pale Thika? Nini imefanyika pale Thika? Nini imefanyika pale Thika? Yaani watu wanakuja tu, hapei watu handouts. Hakuna mtu anatoa handouts kwa mikutano za Linda Mwananchi. Rigathi Gachagua, ai! Rigathi Gachagua, ai! Ai! Nini imefanyika pale Western, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia? Nini imefanyika Gachagua? Ni nini hiyo? Ai! Nini imefanyika pale?
Game over.
Gachagua anafanya mkutano mpaka usiku wa manane, saa 3 bado Rigathi Gachagua anaongea na wananchi. Saa 3 ya usiku Rigathi Gachagua bado anaongea na wananchi. Eh? Anaongelesha wananchi na wanamsikiza na wanatulia. Hakuna mkutano Rigathi Gachagua amefanya akarushiwa mawe.
Weta nisaidie. Omwami nisaidie. Hii Waluhya wacha wakae wakule mawe. Wetangula ni bure si bure? Ni sanamu si sanamu?
Jana Martha Karua alikuwa pale JK Live na mtu anafaa ambie Martha Karua kwamba sahii politically Martha Karua is irrelevant. Kwa political field Martha Karua is very irrelevant, ameisha kwa ground. Sahii anafaa aende nyumbani apumzike ama aendelee na ile career yake ya law. But kwa political field Martha Karua awezani nayo, aweke emotions kando kama anataka kurudi kwa the political field. Naona anasema kwamba anataka kuwa presidential candidate in 2027 na akiambiwa kwamba United Opposition zikimix anaweza kuwa deputy president, anasema hataki. Martha Karua, you have no influence in politics. Hata 2022 nyinyi ndio watu waliangusha Raila Amolo Odinga kwa sababu hata kwa your backyard watu hawako kupigia kura. So niambie Martha Karua, what do you want to add sahi kwa the political field, kwa leadership field and especially kwa Kenya as a nation?
Done and dusted. Your deputy president 2027 will come from the Luhya community. Your deputy president in 2027 will be a Luhya. Done and dusted. Na nawaibia hii maneno. You know, uzuri wangu mimi nawaibia. Hizi siri nawapatia, hakuna mtu mwingine anaweza waibia.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hii inaendea opposition. Opposition. One term. Linda Mwananchi. Sisi ndio Sifuna. My friend, the confidence naona yenye hii government iko nayo na silence yenye wako, they are very silent, hata washughuliki rally zenu zikiendelea.
KASONGO bali na
Hawa watu they might pull a surprise card at the last minute.
Mama yangu, game over.
Hii kupull crowd si everything. Si baba alikuwa na pull crowd, lakini ilikuwa ikifika wakati wa kuhesabu kura hana kura, anashindwa.
Kwenye uwanja wake kaingia sasa.
Ile confidence naona gava iko nayo hii, they might surprise people at the last minute na warudi second term. So it's not about pulling crowd.
Raila Amolo Odinga the late used to pull crowds. Sawa? Very big crowds. Lakini ikifika kwa kikombe cha ushindi wakati wa kura zimehesabiwa, anatolewa ndani ya hiyo kikombe kama tea bag.
Jesus.
Okay? I am saying this because tunaimba slogans na tutaimba vizuri sana. You know why? The opposition politicians do know very well a slogan is a very easy way to get crowds and manipulate votes. Hatukusoma na free education ya Mwai Kibaki, tukuwe washenzi hivi.
Tumewashika ama hatujawashika? It might not be about how many people are shouting one term, how many people are shouting mimi ndio Sifuna, how many Angalieni other possibilities apart from crowd pulling. Muangalie, otherwise tunaweza dua
Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote.
siku ya kura zikihesabiwa, tunaweza baki mdomo wazi.
Sisi
Okay? Secondly, Kenya Kwanza, they are too silent. Okay? And dogs that don't bark sometimes pull one card later yenye itapendua hii nchi upside down. Na sisi tuko huku opposition, sisi ndio Sifuna, one term, tutamtoa, tutamdinya, tutamuinua, tutamfunga.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh. Eh, sasa useme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.